Mimi naitwa Ubaya Ubwela Umitondo.
Ile jina la Mshindo kaitoa wapi?
Analijua yeye sasa.
Alikolitoa huko.
Mimi naitwa Ubaya Ubwela Umitondo. Kwa Kizalamu Mitondo asubuhi. Ukifanya ubaya asubuhi, jioni misi Ubaya Ubwela.
Ndio.
Ubaya udugu umekwisha.
Ndio.
Sasa ukitufanya ubaya asubuhi, ujue jioni udugu umekwisha.
Sawa.
Sawa.
Sasa waambie Orlando kwa Kizalamu sasa. Lolo
Ndio hiyo Ubaya Ubwela.
Wakaribishe sasa, wakaribishe Orlando kwa Kizalamu.
Sasa nini wao wafike hapa nyumbani, washafika hapa.
Kwa Kizalamu sasa.
Oh. Sasa wewe unaambia Ubaya Ubwela, unaniambia vipi?
Ubaya Ubwela.
Unaniambia kwa Kizalamu vipi?
Sasa
wewe washafika waje. Hapa wataingia Dar es Salaam na wataikuta Simba Sports Club. Simba mashindano hayo sio wageni. Tushafika sisi mpaka nusu, tushafika mpaka karibu nusu finali imiala ile kubwa mwaka 74 tushafika sisi. Na sisi ndio wa kwanza katika mashindano ya kimataifa kuleta kwanza timu nne. Na sisi mambo haya tushaisimamisha serikali ya nchi hii si zaidi ya mara mbili mara tatu. Unakumbuka tunatoka Misri tushamfunga Zamalek.
Ndio.
Mzee Mheshimiwa Mkapa hayati anatoka Ulaya akakuta umma pale uwanja ndege kibao. Unaona? Mkuu wa mkoa January Makamba anamwambia mzee, leo mimi siwezi kukupokea, utakwenda na mkuu wa wilaya Ilala. Watoto wamerudi wana jambo lao. Mkapa alivyotoka uwanja ndege mpaka anaingia Tazara, alivyokuta ule umma, ndo alisema Mkapa, kabla sijaondoka madarakani nitatengeneza uwanja. Kumbe Watanzania wanapenda mpira.
Ndo uwanja huo Benjamin.
Benjamin Mkapa. Usingetoka uwanja ule kusema ya nani? Ya Simba Sports Club.
Ule umesababishwa na Simba mafanikio.
Hiyo, kamuulize Mtiota, kamuulize hata Makamba atakwambia. Au kamuulize Makamba alikuwa mkuu wa mkoa, alimpokea nani?
Sasa hao wanaojiita wananchi, wewe wanasema
wananchi nani? Kama hao wananchi sisi ndio wenye nchi.
Historia hizi wanazo, wanazijua?
Watajua wao, wakawaulize kina mzee marehemu mzee Mwita, hawa watoto wadogo wadogo, hawa wakawaulize hao Yanga wenzao. Kwanza nakupa historia ya Yanga yenyewe.
Nipe historia.
Yanga ina milingoti ya bendera hii Nenda pale Yanga kuna milingoti mingapi?
minne. Minne.
Afro Shirazi tano, CCM Yanga. Sasa hapa pana mlingoti ngapi?
Tuambie sisi.
Wewe mlingoti ngapi ule pale wa bendera?
Tuhesabie tu mzee wetu sisi.
Mmoja sasa ndio hii ndio sports.
Ndio hii sababu ya Sababu ya mpira sasa.
Simba Sports Club. Sasa pale klabu kama ya mambo yao nishakutajia hiyo.
Tusiingie sana huko.
Lakini mpira uko hapa.
Sasa Jumapili sasa VAR kwa mara ya kwanza inatumika hapa.
Nani kaileta?
Simba Sports.
Sasa wewe hujui kama ndio watu wakubwa wa mpira? VAR inaingia Tanzania kwa ajili ya Simba kwa mara kwanza. Tunamaliza mara ile VAR inaondoka, sio inabaki hapa.
Haiwezi kubaki hapa.
Itabaki vipi? Ile yale mashindano ya kafu.
Tuwaombe ibaki hapa.
Itabaki vipi? Wewe una hela kuweka VAR?
Sisi tunaomba inabaki.
Ndio utabaki wewe una hela. Ile mashindano ya kafu babu.
Hiyo special kwa sababu ya Simba.
Simba Sports Club kashafika robo na mategemeo yetu tunataka tufike mpaka nusu. Malengo yetu mwaka huu.
Sasa wao wenyewe jeuri wanayo?
Nani?
Hao wengine.
Hao watajua wenyewe sasa, waulize wanayo. Kila wakibebwa hawabebeki. Sio ameingia mashindano haya. Mechi ya kwanza nje ndani. Sasa wewe unampokeaje mgeni? Wewe ni mwenyeji wa nchi, ukampokeje mgeni kwa sababu Simba anacheza naye? Moto anapotea. Sasa na hawa nao wakawapokee. Kipira kinapigwa saa ngapi? Usiku saa 1.
Wakawapokee. Lakini vile vile wasahau kuwasindikiza.
Wewe utajua wewe, waambie wasiwaibiege mabegi yao.
Wasiwaibie?
Mabegi.
Mabegi yao.
Sasa Ya unajua jua au unavunga?
wanaiba mabegi?
Usiache mazungumzo.
Wao wanaibaga mabegi.
Hata simu wanaibaga.
Sasa utajua wewe mwenyewe, waambie wakawasindikiza.
Lakini mzee wangu, kuna hii swala la Bernard Morrison hili sasa la kutokwenda kule South Africa.
Hii wewe sijue hii mipango tunajua wenyewe, wanajua viongozi wetu. Usitake kuingia ndani ya Simba Sports Club.
Sawa.
Medan Morrison atacheza, akaenda utausikia.
Sawa.
Hii mipango ya Simba ndio maana hatutaki mambo ya waandishi wa habari unaongea vingine yanakwenda kufanya mambo yetu ya ndani sisi.
Haya mambo ya ndani kabisa.
Si hatuwezi kukutolea wewe.
Ukatuambia
Alafu sasa unakuwa mtu wa jangwani unakuwa kutapika. Hatutaki sisi.
Mzee umenikataa mzee wangu Dauda. Mzee wangu Dauda umenikataa hapa sasa.
Nyinyi waandishi wa habari mko kigeugeu. Mkenda kule mnajitia kwa sasa hivi sasa mambo ya ndani sisi hatuwezi kukutapikieni nyinyi.
Tuna jambo letu Jumapili.
Tumalizie sasa na hii fimbo yetu vipi? Inafanya kazi?
Kwani wewe haifanyi kazi?
Wewe
Ukuliona goli la usingizi? Hakujifunga mwenyewe yule bwege.
Bwege?
Sasa hujui.
Kwa sababu ya fimbo hii?
Hii magoli ya usingizi yatatokea vile Jumapili hii. Wewe kama unaidharau hii, nenda naye nyumbani afu kaiweke chini kama utainyanyua. Ukiinyanyua utakuja kuniambia wewe hapa.
Wewe mzee unataka kunitisha sasa.
Hii hapa.
Unatoka nayo nyumbani?
Alafu kaiweke afu uinyanyue kama itanyanyuka.
Mdogo wake Nyerere huyo.
Wewe unataka usifanye masiara.
Kwa tutabirie basi ngapi hapa Orlando anakufa?
Sisi hatutabiri. Njoo uone mwenye vitu vinavyofanyika. Mpira una mambo matatu, kuna draw, kuna kufungwa na kuna kushinda.
Sasa kwa Simba anatokea hayo?
Kwa nini asitokee? Si mpira unabadilika.
Sasa mzee unaubwaga mapema sasa.
Sio ubwaga, ndio kwanza mambo ya kanuni ya mpira.
Unaubwaga sasa hapo.
Wewe usinilazimishe mimi nimekupa kama mtu wa sports nimekupa mambo ya kisports.
Hapa Msimbazi na fimbo yetu ushatwambia ndio kufanya kazi.
Biaje sasa njoo Jumapili akaangalie kwa Mkapa. Usitake mambo ya utabiri kama shehe haya nyota. Wewe njoo uone watu vitu wanavyovifanya. Alafu ndio utajua wale watu wamesema, alafu ujege basi mbona uji?
Mimi nakujaga mzee. Juzi umekuja umenitabiria hapa mtu kafa 4.
Sasa basi wewe tulia.
Sasa si ndio uliniambia Genda Mali kafa 4 silikuja hapa.
Na hiyo anaweza kufuata zaidi ya 4 sasa.
Nikushukuru sana. Waambie wanaokutazama hapa jina lako wakumbushe tena kwa Kizalamu.
Wanajua wenyewe hao watoto wanajua.
Hao waambie wengine hawajui, wengine wamesimama pale.
Simba. Simba. Ubaya ubwela, ubaya umitondo.
Nikushukuru sana. Hapa tulikuwa na mzee wetu akituambia kuelekea katika mchezo wa Jumapili Simba Sports Club dhidi ya Orlando. Hiyo yote ni kusaka tiketi ya nusu fainali kombe la shirikisho. Anakwenda kwenda. Mimi jina langu ni David, lakini jezi ambayo naipenda ni ya Sakho namba 10. Mzee wangu unapenda jezi
Vaa. Mimi jezi aina yote.
Namba ngapi pale?
Semaje? Mimi ni mtu wa Simba Sports Club kutoka Sunderland.
Mimi nakupa jezi ya Aishi Manula.
Hiyo yote utataka kwa akalete basi.
Nitakuletea jezi ya Aishi Manula.
Sasa lini sasa?
Nakuletea kabla ya mechi hiyo.
Kitu unatoa hii hapa. Unavunga vunga una mbwela mbwela bwana.
Nakuletea Aishi Manula. Leo utakao nani? Wewe chagua. Wewe chagua mwenyewe utakaya nani? Mimi nilete hapa.
Jezi. Lete jezi ilikuwa nyekundu. Aishi Manula si golikipa.
Haya nani pale nani? Mimi nilete.
Jezi yote ile, mradi iwe nyekundu. Mimi sio Mugalu. Mimi mtu wa sports. Mimi sitaki kuwa na jina la mtu. Mimi mchezaji yote namuona bora katika Simba. Anofanya kazi.
Sawa.
Sichagui jina mimi.
Sawa.
Mimi ni mtu wa mpira toka Sunderland.
Sawa.
Mimi nataka mchezaji yoyote namuona bora katika Simba, namuona wote nawaona bora.
Sawa.
Sio Mugalu, si na Mugalu acheze peke yake, Kagere acheze peke yake.
Kugawa wachezaji.
Bwana, hiyo ni kugawa timu.
Sawa.
Sisi wachezaji wetu wote tunaona wote bora.
Ilete jezi yoyote.
Yoyote ukiileta hapa itachukuliwa na unavyotaka tutaivaa vile vile.